Kama kwanza ndio umejiunga na sisi, hii ni Dadas ya EATV. Tunashukuru sana kwamba unatuangalia, lakini tutoe shout out ya kutosha kabisa kwa Maznat Bridal, Maznat Saloon, Maznat College inapatikana pale Mikocheni kwa Osama, njia ya Coca-Cola kwa Osama pale iko pale Maznat Bridal, Maznat College, Maznat Tailoring, yote wanapatikana pale. Kama una shughuli yako yoyote, unahitaji mapambo, unahitaji kurembwa vizuri kuanzia nywele, uso, kucha, unataka kushonewa nguo, yani chochote, watafute Maznat Bridal. Unawapigia simu, unaweka booking yako mapema kabisa. Ukifika pale sehemu nzuri yenye nafasi, unajinafasi vizuri wewe, kama una matron wako, kama una maids wako, yani vyovyote vile unapata raha tu wakati wa shughuli yako. Lakini pia kama wewe ni mdada au hata mkaka, unataka kujifunza mambo ya saluni, unataka kujifunza mambo ya kushona, unataka kujifunza mambo ya garden, bustani, wewe unataka tu kuto kukaa kizembezembe, unataka kuwa na shughuli ya kufanya, Maznat College pale wanafunzi wako wengi kila siku pale pale ilipo Maznat Bridal na yenyewe iko hapo hapo. Make sure kwamba unamwambia mwenzako na anamwambia mwenzake, msikae kizembe basi, jishughulisheni, right? Kama unataka kuweka booking ya shughuli yako yoyote ile, au hata tuwe una kisafari chako, wapigie simu namba 0712000666 au 0752444470. Lakini pia unaweza ukawatembelea kwenye ukurasa wa Instagram @MaznatBridal. Tunaingia soga ya pili. Leo ni Jumatano, tunaita Family Wednesday, ya tunaongea mambo mbalimbali yanayohusu familia. Sasa tunakuuliza wewe, tunajiuliza sisi wenyewe hapa, unawapa watoto au wadogo zako nafasi ya wewe kucheza nao, au ndo uko busy mwenzetu kila siku, hutaki kushikwa, ukifika nyumbani unajifungia ndani, hutaki kuongea na watoto, hutaki kucheza na watoto, hutaki chochote, nakwambia nimechoka.
Mbona unaongea kama unacheka? Anajisemea.
Bize, uko bize dada, uko bize bize, hutaki shughuli, hutaki hata kuongea na hata kuwauliza leo mmeshindaje, hamna.
Wewe na simu.
Kuna mtu anajisema hapa. Kabla hatujaja kwa ndugu zangu, tulienda mtaani tupate maoni yenu pia nyinyi, lakini mtutumie pia maoni kupitia Instagram @EastAfricaTV, mtuambie, je, unawapa watoto au wadogo zako nafasi za kucheza na wewe, za kuenjoy na wewe? Twende tukaone hao wa mtaani wao wamesemaje.
Sasa hivi yani watu tumekuwa busy sana mpaka watoto wenyewe wanatusahau mama zao. Wanakaa muda mwingi na ma house girl. Kwa kweli wazazi hatuwapi nafasi watoto kucheza nao. Ugumu wa maisha, maanake utafutaji umekuwa ni busy. Bila kutafuta ina maana mambo yatakuwa sio mambo. Ndio maana imekuwa hivyo. Kuna haja ya kubadilika kwa sababu tukiendelea na mtindio huu au mtazamo huu watoto wataharibika. Kwa sababu mzazi ni muhimu, unatakiwa umlee mwanao kwa maadili. Hata kwa masaa mawili ukae naye umfundishe ili baya lizuri. Lakini wewe mzazi kuanzia asubuhi kurudi saa 4, asubuhi kurudi saa 4. Kwa hiyo ina maana mtoto kuharibika ni rahisi sana.
Wengi wako bize na mambo yao. Wakirudi muda umeenda, wamechoka, nachojua watoto wamekula, wamelala basi. Mtoto kama huyu akipata tatizo au amefanyiwa kitendo chochote cha unyanyasaji au cha unyama, anashindwa yule mama yake, nitamwambiaje, nitamwambiaje? Ukiangalia muda wote mama yuko busy, akirudi huko mama ushamfokea, niache bwana na kazi zangu. Kwa hiyo utakuta kwamba anakuwa na shida lakini anashindwa kukuambia ataanzia wapi, kwa sababu hujaweka karibu na mtoto wako, hawezi kukuambia shida yake.
Hamna, nakaa naye, nacheza naye, nafurahi naye. Kama watoto wakiwa wakifikia age fulani kidogo tu, kama huna muda kukaa nao, wanakuwa na vigengeni, vijiweni, unajua na mambo ya sasa hivi ya utandawazi tena, mtoto kila wakati anakaa vijiweni, wanabadilishana mawazo ambayo hayafai.
Haya, nyie wenzangu.
Bwana, kuna mwingine akiondoka asubuhi kurudi jioni. Kuna kauli nataka niitumie hapa ya kimtaani, lakini TCRA watakuja. Mi bwana, kiukweli nafasi nawapa wanangu, isipokuwa sio muda mrefu sana, kwa sababu ya pilika pilika zangu, ninaranda kama mbwa soko na mwenyewe. Niko busy kaunga ngano. Mama ni kwenye mandazi nipo, ukinipeka kwenye katresi, mama anatumika kidogo pale, ukija kwenye chapati, uko kwenye keito kabisa.
Chaja Yakobe.
Kwa hiyo ule muda ambao naupata nikienda kazini, nikipita katika mizunguko yangu, nikirudi nyumbani, muda nawapatia wanangu. Hususan Fahadi mara nyingi babu Ali yeye akitoka asubuhi anaondoka zake shule saa 12 anapatwa. Anarudi saa 10, saa 10 ya kila akikoga madrasa.
Madrasa akitoka madrasa saa 12, saa 1 anakoga, anakula, anakuja tuition, mwalimu anafundisha pale pale nyumbani, mwisho kashoka kalala. Shughuli ninayo kwa huyu Fahad wa miaka 3.5. Mama, nitapandwa kichwani, nitapandwa mgongoni, nitapigwa mateke, atanikandamiza nyonyo. Mama, yani mpaka mwisho wa siku sasa ile hamu ya kucheza mtoto inaniisha. Wakati mwingine naambia basi wewe tulia, kwani huwezi kutulia? Hem kaa kwanza.
Yaani unamchosha anakwambia.
Hem kaa hapa tulia, tulia bwana.
Anatulia dakika 2.
Mama karuka mama, kakupandia kwenye shingo. Mama kakuvuta nywele, kakuvua kilemba mama. Ndio nyumbani tena hapo ingekuwa tena ndio ningekuwa niko njiani sijui inakuwaje na vilemba hivi kuvuliwa. Mama, katuni? Mama eke katuni. Eke katuni mama. Ai mama, katuni. Nikamwambia basi simu hiyo mimi ndo nataka nitumie. Hiyo nataka katuni, simu wakati mwingine haina chaji. Ukisema umeinuka kidogo, mwachie dakika moja. Kama yuko kwenye keji kachomoa namkuta tayari yuko busy pale na katuni zake. Anaangalia kipala mbabe hiyo. Anaangalia mama kaangalia huyu. Ukija kumnyang'anya simu unayo. Si nitaendelea hivi. Mama, lakini wakati mwingine mgongo unakuwa umeniuma, umechoka, basi na kama pia ananikinda kinda, lakini sasa vikizana vinakuwa pia. Mgongoni atanipanda, atanipanda kwenye kiuno, akitoka hapo basi mgongoni namwekea mgongo makusudi hivi.
Akilala anasema alhamdulillah.
Najua pale ananinyoosha. Sasa nitachoka tayari Fadi. Nikikaa ubavu kaja ananikalia hapa kwenye ubavu hapa. Ananirukaruka ile ile ndinya ndinya ile akurukaruka hivi.
Toa. Da.
Akirukaruka hivi. Basi mpaka nasema jamani mimi ngoja nitoke hapa nitaitafuta safari.
Mi sitaki kero.
Yeah.
Yaani sitaki kero kabisa, huwa sipendi shida kwa sababu ukiangalia kucheza na mtoto hachezi na wenzake huko. Si anacheza asubuhi mpaka jioni. Mimi sitakagi shida. Kwanza nikitoka kazini nataka nipumzike, sitaki hata kusikia kelele. Mama mama toka! Yaani sitaki. Utasikia bibi yake, hapa hamna mama. Yaani hauna mama. Yaani sitakagi shida mara kakudandia.
Kwa kweli.
Yaani mpaka mtu unasikia hapa panajaa. Kama michezo huko sikaishaicheza na wenzake.
Mae si mwanao umemzaa mwenyewe ndugu yako.
Ndiyo ni mwanangu nimemzaa mwenyewe. Kuna ile mama ehe, basi ameisha. Naomba hela nikanunue pipi kama ninayo hii hapa sina, nenda kacheze. Michezo anayocheza na watoto wenzake kule inatosha. Mimi nitampa michezo gani mizuri zaidi ya hiyo anayocheza na wenzake, wanajipilikilisha, sijui wanacheza vinini madangi wanaita. Mimi sipendi kero za watoto kudandiana, kushikana, mara kakufanya, mara kakuvuta. Mimi
Na hizo nywele ulizozisuka aka
Uwezi ya mai.
mimi sipendi tu
umezikuta.
Kuja kuning'inia na
kero.
Ningekuwa mimi ndo nimeshuka
bembea.
Kwanza picha linaanza hata kama ninaenda sehemu, sibebi mtoto kwa sababu sitaki shida.
hizi nywele hizi.
Yaani sitaki kero. Aidha kwa kuna mtu nimpe akae naye. Sitaki shida.
Yaani ungekuwa wewe ni mama Kefali, yaani ndo ningekuwa mimi hizi nywele hizi. Naona zingekuwa zinafika mpaka ITV kwa kuvuta.
Nishamlamba viboko siku nyingi, wewe unamchekea, anakula fimbo akiniona anaona kama vile kaona chui kaja, nduki.
Mimi binafsi
Mama wewe.
Ah, mama ndio. Kwani mama ndio kumwache mtoto akurukie rukie?
Eh.
mimi binafsi napenda sana watoto.
Sawa.
Hey, me, I love kids. Yani napenda watoto sana. Lakini mi siwezi kumforce mtoto ambaye anitaki tuanze kutengeneza mazoea. Huwa naumiaga mtoto anapokuwa anitaki. Njoo.
Kwa sasa wewe unacheza nao sasa.
Mama yake, hataki sijui nini. Kwa hiyo mimi watoto wakiwepo nikiona wana interact na mimi, wanataka kuwa na mimi, nacheza nao. Kama nina huo muda nitacheza, kama nipo nyumbani nitacheza, wamekuja nyumbani kututembelea, labda kuna undugu wamekuja, nitacheza vizuri sana. Lakini kama hakuna, kwa mfano sisi tunapokaa hamna watoto. Kule chini watoto wanacheza, kila mtu ana watoto wake. Wakikuona ndo kama wanakujua, dadas, mambo, wanakusalimia, nimecheka ile imepita. Kwanza pale hamna watoto kwenye ile surrounding, lakini mimi napenda kuassociate na watoto kwa sababu I love to hear kids stories. Napenda kusikia stories zao, wanaongea nini. Watoto wa aunti yangu Zuena, Naim na Naila na Nabil, ukikaa nao wanakupa stories za shule. You know, teacher nani anakuambia sijui there is this girl, she's my girlfriend. Mnapiga story, mnacheka, I just love, yani napenda tu hizo stories zao. Kwa hiyo nina enjoy yani ninapokuwa naongea nao, I associate, lakini pia nafanya hivyo kwa sababu kuna umuhimu wa kuwa karibu na watoto kama ni watoto wa ndugu zako ama vipi, kwa sababu kesho na kesho kutwa wamekuwa, unajua sisi, mimi najua background ya familia yangu kwamba hamna yale mambo eti kwamba una anti mpendwa wa kumwambia vitu vyako. Kwa hiyo napendaga kutengeneza ukaribu na watoto ili hata akikua awe comfortable kwangu kuniambia vitu vyake na nijue jinsi namsaidia.
Oh.
Comfortable au asiwe na heshima na wewe. Si anakuzoea, anaona ili hata nilifanyia hivi.
Ah. Ah.
Inategemea. Of course sio kwamba anakuvunjia heshima.
Anakuzoea, anakupanda kichwani. Mtoto ukimfanya naye mazoea makali,
Yaani anasema
Mai
anakuona bwege. Kwani nakuambia utasikia siku anakuambia niache unikome mtoto huyo mdogo.
sio watoto wote. Sio watoto wote, inategemea na jinsi ulivyoutengeneza hayo mazoea yenu.
I think no.
Unajua kuna kitu inaitwa mipaka.
Yo, mae ana ile tulivyolelewa kusema kweli sisi, yani ndio tunapeleka kwa watoto wetu, which is very sad. So me napenda vitoto viduchu vichanga vile, vitoto vile vichanga
Kidogo kabisa. Ambao hawakupigii kelele.
up to akishajua kuongea, Vizuri pale ndo ambapo tunapoachana mimi na watoto kusema kweli. Mimi sometimes sijielewi whether napenda watoto au sipendi watoto. Mimi sijui kusema kweli. All I know ni kwamba napenda vile vichanga vile, yani kile kitu kina siku moja, kina siku moja, kile kitu kina mashavu, kina vimikono, like you can eat mikono vyake na vimiguu.
Newborn.
Napenda vile vitoto up until labda 1 year, 2 years.
Ndio kukua.
Yaani wakishaanza kuwa na maneno mengi pale ndo tunapoachanaga mimi na watoto pale.
Soma rafiki zako.
Yaani to say the truth, I do love kids vizuri sana. Nadhani kids ni blessings, kids ni malaika na nini, lakini mimi muda wa kucheza na watoto sina. Sina kabisa muda wa kucheza na watoto, sina muda wa kucheza sijui na wadogo. So see, I don't have that time. I am tired. Na muda wa saa ngapi? Yani nikirudi nimechoka. Yani I do not have that, I do not have the patience, I do not have anything. Sina huo muda wa kucheza na mtoto mimi. Yani saa ngapi mimi nishavuka huko kwa mtoto kacheza na mtoto mwenzake huko, kama anavyosema Mae, nenda kacheza, shika hela hiyo hapo, nenda kanunue ice cream huko, kanunue sijui nini, chocolate, go buy, go buy.
Nenda.
Yani nikiona tu unanivuruga hela, go buy chocolate, go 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 go. Ondoka,
Niliwahi kumsikia MC
Watoto
nimemaliza.
mmoja alikuwa anasema ukiona mgeni kaja nyumbani kwako afu anacheza na mtoto wako, ujue mtoto wako mzuri.
wanachosha.
Eti toto, vipi?
Ah!
Vipi jamani? Mwah! Lakini ngoja mtoto unamkuta na sura ya ndiye kitu. We!
Jamani, jamani.
Hivi kuna mtoto mbaya jamani?
We, mnyama
We mtoto.
Watoto wa
huyo.
No, but me I love, napenda vile vitoto ambavyo like vinapiga miayo.
We! Sasa pengine kuna wengine unajikuta unapenda wale watoto ambao wenye mvuto mvuto, lakini ukimwona mtoto mwelewelewe
Bwana mwanne, watoto wazuri.
bwana, hamnaga mtoto mbaya.
utaki ukakusogelee, eh?
Tupishe huko. Mwanne hatutaki watoto wote ni wazuri.
Wewe mwanao una matatizo gani?
Nimesema pengine labda
Watoto ni wazuri.
Watoto wote ni wazuri mwanne.
sawa, wote wazuri.
Ndio kuna watoto wengine
Pengine wengine nyinyi mmesema mpendi kucheza na watoto, labda ukiona mtoto mwelewelewe unaona wewe mtoto usisogelee.
mwanne hatujasema kwa sababu watoto. No, no.
Sasa usiseme mtoto umuelewi, mimi
Mwanne hatujasema hivyo.
Wewe sisogelee.
mwanangu mwenyewe sio kwamba simuelewi, ile mtu hataki tu shida, yani unaghadhabika, umechoka, huyu aje kudandia huyu.
Let me tell you, mimi leo nimekutana na katoto, nilikuwa namsubiri rafiki yangu ananipitia ananipa lift. Kwa hiyo sasa namsubiria. Iko sehemu kuna mama anauza miogo, mama ntilie. Nimekaa pale, mimi napenda miogo. Nikakaa pale napiga miogo, sasa kuna katoto kadogo, I think kana kama miaka 2.
Kakaja pa.
No, kalikuwa kamekaa pembeni kanakula miogo. Kavulana, right? Sasa kalivyoniona nimekaa pale, maana na mizigo nini, kakasogea maskini pembeni. And then kana smile. Sasa imagine how do you, yani your heart just melts.
Ukamwambia we. Au ukamwambia toto.
Eh?
Au kacheka tu.
Ulimwambia we. Au ulimwambia toto.
Siambia we bwana, wewe unamwambiaje mtoto we?
We
Nataka nijue ulitoa hivyo, uliitwa toto au we?
Mtoto ni mwanne, hamna mtoto mbaya bwana, vitu gani wewe, vi mambo gani kusema
amnaga mtoto mbaya kweli kabisa.
Sio mimi, mimi nimenukuu.
mtoto watu wabaya? Umenukuu wapi mwanne? Sio mara ya kwanza unakuja kusema mtoto sijui ana sura kama ya mtu mzima, sijui mtoto.
Nimemnukuu MC Pilipili. Nimemnukuu MC Pilipili. Kuna clip moja ilikuwa inasambaa ya mtoto.
Taki, taki, taki.
Kama ukiona mtoto mgeni anakuja kwako, mtoto wako anamwambia we. Basi ujue.
Mwanao una dhambi.
Jamani, nadhani tumemaliza soga yetu ya pili. Maoni lakini tutakaribisha maoni yenu jamani kupitia akaunti yetu ya Instagram @EastAfricaTV.
Astaghfirullah.
Maoni yako kule, soga zetu ziko kule, kwa hiyo mwende mkatume maoni yenu huko, lakini pia Facebook, facebook.com/eatv.tv, YouTube ni East Africa TV, Twitter pia unaweza ukadondosha maoni @EastAfricaTV. Soga yetu ya pili imeisha.
Imeisha.
Soga yetu ya pili imeisha.
Tupeleke mapumziko.
Tunarudi na mtukati. Na leo kwenye mtukati, kwa sababu ni Family Wednesday, tunaongea kuhusiana na tatizo la watoto kupata haja ndogo wakiwa wamelala. Ile tatizo ambalo wazazi wengi tunachapa watoto we kwa sababu mtoto kajikojolea, sababu mtoto kajikojolea. Tujue nini tatizo na njia gani tunaweza tukawasaidia watoto ili wasiwe na hilo tatizo kwenye mtukati.